Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Kuhitimisha Juma la Elimu. Tumekuwa tukitafakari tathmini ya ufaulu katika mkoa wa Katavi kupitia halmashauri mbalimbali kwa wiki nzima, na leo tunahitimisha. Kimsingi mambo tuliyokuwa tunazungumza ni namna ambavyo walimu wetu na viongozi mbalimbali wanaohusiana na elimu walivyoweza kutekeleza malengo yao waliojiwekea, lakini na kuweka mikakati ambayo itatupelekea kuendelea kufanya vizuri katika eneo la taaluma. Ninaamini mkoa wa Katavi umekuwa ukifanya kazi nzuri sana katika eneo la taaluma, sekta ya elimu, na mara nyingi imekuwa ikiongoza. Lakini mikakati yetu tunatakiwa kuiweka inayoweza kupimika. Tumeweka mikakati mingi toka tulipofika hapa, lakini kuna mikakati ambayo moja kwa moja inawagusa walimu na wanafunzi darasani. Kama wadau kwa pamoja tunapashwa kuhakikisha kwamba tunaondoa division 4 na 0 kwenye shule za sekondari, lakini vile vile tunahakikisha hakuna kufeli kwa wanafunzi na hakuna kufelisha kwa walimu shule za msingi. Hapo ndipo tutaweza kuyafikia malengo ya ufaulu mzuri katika mkoa wetu wa Katavi.
Lengo la vikao hivi ni kufanya tathmini. Wote kabisa tumefanya tathmini kwa pamoja, tukafanya tathmini ya miaka mitatu iliyopita kuanzia 17, 18 na 19, na tukaweza kupanga malengo ya kuweza kufikia kwa mwaka huu 2020. Kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa, tumepanga na wote tumeelezana na kupanga kukubaliana kufika tuweze kung'ara kama tunavyosema Katavi inang'ara, tuweze kufika katika 10 bora kwa sekondari, lakini kwa msingi tuweze kufika kwenye 3 bora ikiwezekana, kama sio wa kwanza kabisa kitaifa. Na tumekubaliana kwa haraka haraka kwamba kuinua ufaulu kwa shule za kidato cha darasa la mtihani wa darasa la 4 tumepanga kufikia 100%, mtihani wa darasa la 7 tumepanga kufikia 90%, mtihani wa darasa kidato cha pili tumepanga kufikia 90% na form 4 tumepanga kufikia 90%. Tunaamini kulingana na rasilimali tulizonazo na nguvu tulionayo na wadau tulionao, wote tumekubaliana kwa pamoja kwa mikakati tulioiweka, na wewe utakuja kutuongeza na maelekezo yako tuko tayari kuyapokea, tuweze kufikia hizo 90%, na tunajua tutakuwa tumepanda vizuri na kufanya vizuri katika elimu.
Pamoja na changamoto ambazo tunazo za miundombinu, upungufu wa walimu, lakini tutaendelea kutumia rasilimali hizo hizo zilizopo pamoja na kuiboresha na kuimarisha katika wilaya yetu ya Tanganyika ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kufaulu, watoto wetu wanafaulu wa shule ya msingi na shule ya sekondari. Jambo la pili ambalo ningependa ni kuahidi Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa ni kuendelea kusimamia sheria hasa ile inayowalinda watoto wa kike waweze kupata elimu. Watoto wa kike nao wana haki sawa na watoto wa kiume. Kwa wale wote watakaowachokoza na kuwasumbua watoto wa kike, tutaendelea kusimamia sheria kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata elimu kama ambavyo serikali imekusudia. Na nitoe rai kwenu watoto wa kike, mpo na nyie muwe watulivu, msitafute tafute mazingira magumu. Pamoja na kwamba serikali itaendelea kuwatetea na kuwasimamia, na niwaombe sana wadau wenzangu, walimu, wazazi na NGO na viongozi wote wa dini, tuungane pamoja kupiga vita unyanyasaji au ukatili wa aina yoyote kwa watoto wa kike.
Kama tunavyofahamu, elimu ni miongoni mwa sekta muhimu sana na kipaumbele katika nchi yetu ya Tanzania na taifa letu kwa ujumla. Sasa sekta ya elimu ni muhimu kwa sababu elimu ndio inayotupelekea sisi wote tuwepo hapa. Ukiangalia sisi wote tulioko hapa, tukimshika elimu ndipo ndo tunapoondoa ujinga, na hata maradhi pia yanaweza kaondoka kutokana na uwepo wa elimu, kwa sababu utatumia elimu yako kuepukana na maradhi. Kutokana na tathmini iliyofanyika Inaonyesha kwamba mkoa wetu na halmashauri zake zimefanya vizuri katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2019. Mkoa umepiga hatua na kuelekea nafasi ya juu. Tulikuwa nafasi ya 9 mwaka 2018, tulikuwa na ufaulu wa asilimia 80.74 na kushika nafasi ya 9 kitaifa. Lakini mwaka 2019 tumeenda mbali zaidi kwenye ufaulu kwa kuwa na asilimia 87.81 na kushika nafasi ya 5 kitaifa. Hongereni sana wadau wote wa elimu mkoa wetu wa Katavi. Lakini kwa mitihani ya kidato cha 4 mkoa umepiga hatua kiasilimia ya ufaulu kutoka asilimia 76.83 mwaka 2018 hadi kufika asilimia 81.89 kwa mwaka 2019. Halmashauri ya wilaya Tanganyika imeporomoka kwa miaka mitatu mfululizo, kwani mwaka 2017 ilishika nafasi ya 107. Mwaka 2018 ilishika nafasi ya 131. Mwaka huu imeshika nafasi huo mwaka 2019 ikashika nafasi ya 134. Aidha, halmashauri inaongoza kwa mwaka jana ilikuwa ni ya Mpimbwe. Kwanza nionyeshe masikitiko yangu sana kwenye halmashauri ya wilaya Tanganyika. Imeporomoka kielimu miaka mitatu mfululizo. Ni aibu kubwa kwa mkoa wa Katavi. Na sihitaji hili jambo lirudie tena. Tumieni resources watu waende site. Tumieni nguvu kubwa maafisa elimu waende site. Mkiacha maafisa elimu wasiende site, waratibu elimu kata wasitumie pikipiki kwa mtindo ule wa kusaidia elimu. Maratibu elimu kata wakawa wanashinda kwenye korido za halmashauri kupiga umbea, hatutofika. Serikali ya awamu ya 5 imetoa pikipiki kwa waratibu elimu kata, imetoa inalipa wakuu wa shule kaela fulani kila mwezi, sio chini ya 200,000, inawalipa waratibu elimu kata pesa. Lakini pia hata watendaji wa kata nao wamesahau jukumu la elimu, wamewaachia waratibu elimu kata peke yao. Sasa kwa wilaya ya Tanganyika imetia aibu mwaka uliopita. Haiwezekani miaka mitatu mfululizo wanaporomoka tu. Sasa unapoporomoka maana yake unashusha mkoa, na umeshusha mkoa maana yake ni kwamba tunapata aibu ya mkoa. Sasa tungefanya vizuri kama walivyofanya Mpimbwe, kwa kweli ingekuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo halmashauri inayoongozwa kwa miaka mitatu, Mpimbwe imeendelea kujiimarisha katika nafasi za juu kwa kuwa na ya 15 ambapo mwaka 2018 ilikuwa ya 19. Naye tunaipongeza sana kwa kuonyesha maendeleo mazuri. Hongereni sana Mpimbwe. Mpimbwe imepata ufaulu mkubwa mfululizo ndani ya miaka mitatu. Maana yake ni nini? Maafisa elimu wake, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, wote lao moja kwenye sekta ya elimu. Lakini kama kwenye halmashauri mkiona mmoja kipaumbele chake ni mwingine, kazi yake kipaumbele chake labda ni kufuga nyuki, mwingine kufuga sijui mbuzi, mwingine kufanya elimu, hakuna. Kwa hiyo cha msingi hapa wote kipaumbele ni elimu, afya, maji. Hivyo ndio vitu vya msingi. Ukipata elimu, ukipata afya, utasoma. Lakini sasa kumekuwa na changamoto. Kwa hiyo Tanganyika kwa kweli msitutie aibu tena kwenye matokeo ya kidato cha 4. Mmeshuka mfululizo. Lakini kufuatia tathmini, naamini kila halmashauri kupitia mikutano hii ya wadau imejitathmini, imejitambua, itasonga mbele. Na jinsi Tanganyika walikuwa na changamoto pia ya shule. Wamesajili zaidi ya shule ngapi kwa wakati mmoja? Si shule 4, shule ngapi zile? 5. Shule 6. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Tanganyika kwenye nafasi hii nina imani watahama. Sasa nani anakuwa wa 4 au wa 5 ni siri ya Mungu. Lakini siri kubwa ili kufikia mafanikio ni jitihada za kwenu binafsi. Shule 6 ndani ya mwaka mmoja ni mafanikio makubwa, lakini ndani ya mkoa mzima wa Katavi tumesajili zaidi ya shule 12 mwaka uliopita. Ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo Tanganyika peke yake 6. Ukienda Mpimbwe shule, ukienda kule tunaanza Kikamwelwe kuna Senkwa, ukifika hapa kuna shule imesajiliwa ya Kakoso, kuna shule nyingine Kasekese, nyingine tena imesajiliwa pale Kapalamsenga na kuna shule safari inaweza kufunguliwa.
Na mimi nimeona kwamba kuna fedha fulani tulizipata, tunakwenda kujenga sekondari nyingine pale Isengule. Tutakuwa na sekondari mpya pale Isengule. Kwa hiyo waratibu elimu kata, fanyeni kazi.